Mwanamume mwenye umri wa miaka 48, Bernard Ongaki Omboga, mkazi wa Kitengela, kaunti ya Kajiado, amesema maisha yake yamegeuka kuwa ya majonzi baada ya mkewe kudaiwa kuondoka kwenda Saudi Arabia kufanya kazi ya ndani bila kumfahamisha wala kupata idhini yake, huku akihofia kuwa huenda mkewe alihadaiwa. Frida Ukachi na maelezo zaidi.
Baba wa watoto watatu anasema maisha yake yalibadilika mnamo Juni 18 mwaka huu. Kawaida yake, mapema asubuhi alimpeleka mkewe anapofanya kazi katika kampuni ya nguo EPZ akiwa na matumaini kuwa wangekutana jioni.
Kurudi jioni sikuweza kumpata, kajaribu kumpigia simu, nasikia amedanganywa na agents wale wanapeleka watu Saudi Arabia na ameenda.
Sasa analazimika kutafuta riziki huku akilazimika kufika nyumbani mapema kuwasaidia watoto wake katika masomo.
Watoto wa asubuhi, jioni wananiuliza mama ako wapi, na tukuwa tumekosana. Ninahangaika sana kulea hawa watoto, kuwatafutia chakula, kuwafulia nguo.
Hofu yake kubwa ikiwa ni usalama wa mke wake.
Mimi sijui kitu chochote kuhusu huyo mke anaenda, na ninahofia sana kuhusu wale watu wanaenda Saudi Arabia, kwa sababu huwa wanaenda na hawarudi, au wanapitia maisha magumu sana, wanaanza kusema ya kwamba Kenya iwasaidie.
Pia kero kubwa ikiwa ni utapeli unaotekelezwa na wakala bila kuhusishwa, akitaka serikali kuchunguza mawakala wa uajiri.
Mimi ninaomba kwa sababu serikali kuhusu hawa agent ambaye wako Ruiru, ambao shule tatu siko huko za agent wa ambaye ya wale watu wanapeleka watu Saudia. Mimi naona ndoa yangu sasa naona imeisha na imevunjika kwa sababu ya hawa agent ambaye wanadanganya watu na wanawalaghai.
Frida Ukachi, NTV.
Tunamwombea neema Bwana Ongaki anapoendelea kuwalea watoto wake.